Yale Mwenyezi Mungu azidi kutuletea mawiano, Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza, azidi kutuweka pamoja.
Amin, amin, amin.
Wallahi huu umoja ndugu zangu Waislamu, wallahi ni muhimu sana leo sisi tuzingatia. Leo huu umoja wallahi, niangalieni watu leo wameshikamana kikabila tu, wamefanya wenzao marais kikabila tu, kabila mbili za shikana wakafanya mmoja wao akawa ni rais. Subhanallah, leo sisi kama Waislamu tuna makabila mangapi ndani yetu? Lakini sisi huteta kwa mambo ambayo kwamba yani hata hizi khilaf hazitakwisha leo. Masail fiqhiyya yana khilaf kuanzia asr as-sahaba ila yawm al-qiyama. Lakini sisi tuangalie licha ya hizi khilaf za kifiqhi ama hizi khilafu zingine zozote ambazo ni vipi sisi tuweza keti pamoja tukawa kitu kimoja kwa manufaa ya ummatul muslimin fi Kenya. Hii ndo mimi napendelea lau sisi kama mashekh sote na wanachuoni na tulaba alilm tuweza keti tukafikiria biidhnillahi alkarim. Na wallahi nia yetu safi, msitudhanie vibaya. Wallahi sisi tunataka mawiano na tunataka kuleta watu pamoja, wala tuona uchungu ndani ya moyo tukiona watu wakijibizana juu ya mamimbar, tukiona watu wakifarikiana, tukiona watu mpaka wamefika wengine kukoseana heshima na adabu. Wallahi si jambo zuri, si mfano mwema kwa watoto wetu na umma utakaokuja fil mustakbal. Naam.